Mbona upendi tuishi kwa furaha lakini na ndoa yetu?
Mama, nitegea chai cha baridi.
Hmm? Nasikia nyumbani hakukaliki.
Kipimo changu cha mkojo wameniambia kama na ujauzito.
Unasema?
Najua ni wakati mgumu gani unapitia wewe, lakini kila kitu ni subra. Anyway, mimi naomba unielewe basi hata siku moja, unipe fursa.
Kutandika kitanda unaweza, lakini kuzaa hivyo mwanamke, tutaishi katika hii hali mpaka lini? Hmm? Hii hali tutaikaa mpaka lini? Nyumba inahitaji kero, kitanda kinahitaji kero, miaka 3.
Lakini mme wangu,
Lakini nini? Ni mtoto unataka unipe? Wakina Mwaji washaza, wakina Grace washaza, wakina Nyota washaza, wakina Nela washaza. Ana hata miezi 6 ana ashakuwa mjamzito, tumbo liko kule. Kazi ni kula, kunya, kujaza vyoo nini?
Mbona upendi tuishi kwa furaha lakini na ndoa yetu?
Furaha, ndoa, furaha. Kuna ndoa yenye haina mtoto? Nakuuliza, kuna furaha yenye haiambatani na mtoto? Nina shida na mtoto nyumbani. Zaa, zaa, narudia tena, zaa. Umenisikia? Mtoto. Hivi kama nitegea chai cha baridi. Humu ndani mbona dezote? Chai hakina sukari. Si uzake sukari mimi humu ndani.
Kelele za nini wewe naye saa hizi? Basi wewe kila siku ukiamka tutajua tu. Kila siku kelele kelele. Jua nini hivyo? Saa hizi bado watu wamelala.
Mama, mimi nakupangiwa chai ya baridi. Eh?
Hata kama wa saa hizi bado watu wanalala.
Hamna sukari.
Ah ah.
Sinui sukari mimi humu ndani.
Afadhali umeenda baba. Nenda tupatie amani. Tupumue hata kidogo. Nenda, nenda. Nenda tupumue hata kidogo. Nenda.
Sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante. Dokta yupo?
Ndio yupo.
Nilikuwa nimekuja kuchukua majibu.
Haya, karibu, ingia ofisini.
Sawa, asante. Asante dokta.
Nzuri. Karibu ndugu.
Asante dokta. Nilikuwa nimepita vipimo kwa sababu naona maswali yalikuwa yameshaenea.
Ndio. Kweli maresultat ma examen yametoka, lakini kuna shida.
Umekuja kuuliza matatizo ya uzazi. Unajua kama uzazi ni watu wawili, kunaweza kutokea shida kwako wewe mwanaume kama vile inaweza kutokea kwa mke wako. Kwa hiyo saa hii hatuwezi kusuluhisha kwa sababu hatujui nani aliye na tatizo. Na jambo la pili, kutokana na matatizo na vipimo vilivyovileta vinaonyesha kwa wewe una mimba na wewe ni mwanaume.
Dokta, mimi mjamzito dokta?
Ndio. Labda kuna hitilafu mahali fulani. Inatakiwa sasa kama ni leo jioni au kesho asubuhi uje na mkeo tuweze kuwapima kwa pamoja, tujue shida iko wapi na tuweze kuwahudumia. Asanteni.
Okay, sawa, shukrani.
Asante.
Asante sana.
Karibu.
Asante, vipi?
Fresh.
Sasa hizi.
Poa.
Jador yupo?
Yupo Jado?
Ah, okay. Mr. Jador vipi?
Ah, safi bwana Moses. Karibu.
Naona kampuni imejaa.
Kidogo kidogo tunamshukuru Mungu.
Okay.
Karibu.
Shukrani sana.
Afu bora wewe umekuja. Na ujumbe wako kutoka kwa mke wako. Hivi bwana Moses, wewe utabadilika lini lakini? Nasikia nyumbani hakukaliki. Yaani mke anakuogopa, nyumbani wanaishi kwa tabu kweli. Kwa sababu ya mahasira yako. Hata hivyo nasikia kazini wafanyakazi wanaacha kazi ovyo kwa sababu ya mahasira yako. Hivi unajua kama unaharibu future yako Moses?
Jado.
Yes.
Yule ni mwanamke au ni takataka? Eh? Miaka mitatu kwenye ndoa. Ni choo amekuja kujaza. Kwa sababu watoto wawili na miaka mitatu.
Lakini mimi nilikwambia.
Lakini mimi shida mimi ni mtoto. Pesa bila mtoto ni karatasi. Fahari ya mwanaume ni mtoto. Fahari ya nyumba ni mtoto. Uko mtu wa furaha kila wakati. Una muda mzuri wa kula good time na familia yako.
Hivi bwana Moses, najua ni wakati mgumu gani unapitia wewe, lakini kila kitu ni subra. Anyway, mimi naomba unielewe basi, hata siku moja unipe fursa, unione kama mimi ni mtu wa muhimu kwenye maisha yako. Nithaminiki basi kwa ushauri ambao nakupa kila siku. Wewe unafikiri kupata mtoto ni mapambano? Mungu akiamua tu, ikifika tu utaona. Sio lazima ugombane gombana kuonyesha makali makali. Anyway, kama nitakuwa nimekukwaza naomba unisamehe. Jisikie kama kwako. Karibu.
Okay, kwa kifupi nilikuwa nimekuja kujulia hali. Natoka hospitali na nimekutana na sitofahamu.
Sitofahamu gani?
Tangu juzi afya ilikuwa sio nzuri.
Pole sana.
Nikaenda asubuhi na kuchukua vipimo. Na katika vipimo vyenye ninavyo nakutana niko mjamzito.
Mjamzito? Mjamzito?
Nachekesha. Niko kinyago.
Yaani toka nimekuwa mimi nimeanza kupata fahamu mpaka hivi najielewa. Sijawahi kusikia mwanaume ambaye anabeba ujauzito. Wewe umekuwa namba moja. Wewe utakuwa umevunja rekodi dunia nzima, ndugu wake na Farao.
Mimi naenda nyumbani kupumzika. Na ninafunga na hili. Sipendi, sitaki na sihitaji tena ukaribu na familia yangu. Unaongea na mke wangu kama nani? Mama, si unamuona? Unamuona? Alafu unakaa unamtetea. Hii kazi inafanya watoto, sio mtu mzima kuangusha vijiko, alafu tuko mezani. Hii hali itaendelea mpaka lini? Meza tunakaa watatu, nafikiri tuko mafiga. Nataka watoto wa kuzunguka hii meza.
Lakini hivi mwanangu, hebu kuwa mstaarabu basi. Kijiko kinaanguka tu kelele. Unamkosea mwenzako raha. Si vizuri. Hebu nikuulize, hivi babako angekuwa amekulea katika mazingira kama hayo?
Mama, hata kujifanyisha kutematema mate. Utajiri wenye ninao, watalisi wakina nani? Unaona zeeka unaenda. Kazi ni kutandika vitanda, kupika, kula, kupasua vyombo, kutupa vijiko chini. Mke. Mama
Baba, usimeenda kwa mganga asubuhi. Majibu?
amenipa, lakini
Lakini nini?
kipimo changu cha mkojo ameniambia kama na ujauzito.
Unasema?
Unamwona mwanao? Mimi naongea yeye anacheka. Nimekuwa katuni nilikuwa nacheka. Unatabasamu, imekufurahisha. Mtu aongee shida.
Sio hivyo.
Nini?
Asubuhi.
Mke wangu. Try to be serious on this moment.
Sawa, sitakufokea. Sawa? Sawa. Ina maana ule mkojo nilipeleka hospitali ulikuwa kwako. Ah. Mama.
Kweli?
Eh? Uko mjamzito? Mke wangu.